Mkuu.
Nenda msibani haraka sana. Niache mwenyewe nishughulike. Kuna watu wanachezea kwenye anga langu hili. Nitaonyesha dawa yao ipo jikoni inachemka. Nitaonyesha. Hey, mizimu, naomba mnisaidie. Kila nikifanya jambo langu sifanikiwi. Naombeni mizimu, mmelisisha kiti hiki enzi na maenzi. Kwa nini mizimu? Jambo langu linakuwa gumu. Nisaidieni mizimu.
Leo. Nyama leo. Nyama leo. Nyama leo. Nyama leo. Nyama leo. Vijana,
Ndio mkuu.
Hii leo ndio ngoma yetu. Tupo kwenye ngome yetu. Rashidi anapenda sana kula firigisi za watoto wenzie. Ikifika zamu yake hataki kuleta.
Kweli mkuu, sisi zake wote tumeshatoa, ila yeye analeta utani tu.
Ndiyo mkuu, nuneka ntegokane nake ukatega mkuu, lakini kwa kaduda ndi. Ndiyo mkuu, nimejaribu kumtega lakini sijafanikisha mkuu. Sasa naambia vijana, Rashidi ni mtoto mdogo sana. Unaona dawa yake inachemka. Rashidi nitamnywesha hasalani kwa upe, sitaki masiara. Vijana, tondokeni, tondokeni.
MBAGO. MBAGO.
Baba.
Vipi?
Safi.
Mbona umekaa una mawazo sana?
Na mimi? Hamna, niko sawa.
Hauko sawa mwanangu. Nakujua MBAGO. Kuna shida gani?
Mzee, hamna shida. Hamna shida yote. Ni kama kuna shida nitakwambia.
Unanificha mimi babako? Si ndio?
Hamna.
Naomba uniambie ukweli. Kuna jambo naona unalificha ficha. Niambie mimi ndo babako au na babako mwingine tena kwenda kumwambia, si ndio?
Mzee. Yaani sijui hata nianze wapi mzee wangu. Lakini ni kweli mimi nina shida. Mzee, unajua ukimwona kobe kainama jua anatunga sheria. Na shida yangu kubwa ambayo mimi naitaka kwa sasa hivi, maisha huko yameshanishinda. Kitu nachokitaka, mpigie simu mama anifuate. Mimi siwezi tena kuishi huku mzee wangu.
Shule je?
Mzee wangu, ni kama Mungu amenijaa, ni kama Mungu atapenda mimi nisome basi nitasoma. Lakini kama Mungu atapanga mimi nisisome basi sitosoma mzee wangu. Nikiondoka huko mjini huko inawezekana nitasoma. Mimi mwenyewe nitajua nifanyaje mzee wangu. Mimi sina namna.
Hebu sikiliza. Mimi kama babako hapa hakuna kwenda sehemu yoyote. Umeletwa hapa kuja kusoma. Jinsi kule maisha yamekuwa magumu sana na ndio maana umeletwa hapa. Hapa hamna kuondoka sehemu yoyote. Sawa, umenielewa?
Lakini mzee wangu, samahani, sijui kama nitakuwa nakukosea au la. Lakini mimi sasa hivi ni mtu mzima, najua zuri na baya. Nimeshaona kabisa huku napokaa huku mazingira sio sawa, sio sahihi. Nimeona kuna shida nyingi sana ambazo zinaweza nikakutafutia matatizo. Ni bora niondoke ili mzee wangu usije ukapata matatizo ni baadaye. Kwa sababu napitia changamoto sana. Mzee wangu wewe hujui tu.
Mimi mzee wangu nalala saa 12 alfajiri, lakini nyinyi mnakoroma tu. Mzee, mimi napata tabu. Mzee, mimi napata shida.
Sawa mwanangu, nimekuelewa, ila kwa hivi sasa simu yangu mimi haina salio. Ninapoweka salio nitampigia mama yako. Sawa?
Sawa mzee wangu, wewe fanya ufanyavyo, lakini mpigie mama ili anifuate. Maisha yashakuwa magumu sana huko kijijini mzee wangu.
Sawa. Alafu huku huko mwenyewe nilikuwa nakuomba kwamba turudi huko mama yako akatuandalie chai ili tunywe. Sawa?
Sawa.
Na tuondoke.